Asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana basi wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini pia nawashukuru wote ambao mmeendelea kutufuatilia katika IBM channel na ndani ya MBM channel. Lakini pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao mmeendelea kutuunga mkono katika kununua kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Lakini pia niwashukuru wote ambao mmeendelea kutuunga mkono katika kununua kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kwa sababu mmekuwa mkitutia moyo zaidi wa kusonga mbele zaidi kama Vladimir Putin huko nchini Ukraine. Kifupi ni kwamba tumeshuhudia maandamano makubwa yamefanyika huko nchini Ujerumani, wananchi wakishinikiza serikali yao isiendelee kuisaidia Ukraine. Wananchi wameandamana, wanasema kwamba Ujerumani isiendelee kuisapoti ama kuisaidia Ukraine kwa sababu Ujerumani imenunua ugomvi ambao hauwahusu. Hivyo kwa bahati mbaya sana msaada huo ambao Ujerumani anautoa nchini Ukraine umerudia wao wenyewe. Maandamano kote huko nchini Ujerumani. Lakini pia aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Japan amesema kwamba Zelensky alaumiwe Zelensky, alaumiwe Zelensky kwa sababu Zelensky ameamua kuwatesa wananchi wake wenyewe. Ni wazi kwamba Zelensky ameamua kuwatesa wananchi wake wenyewe, na nahisi ni kwa sababu ya ile nchi ni moja ya nchi maskini, wananchi wanakimbia nchi. Kuna ambao wamekimbia kwa sababu ya vita, wananchi wasiopungua milioni 15 wamekimbia kwa sababu ya vita, hawako nchini Ukraine. Na kuna ambao wanakimbia sasa hivi kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi. Kuna ambao wanakimbia sasa hivi kwa sababu ya baridi, msimu wa baridi. Tulikuwa tunawakumbusha na zengo mwanzoni kabisa kwamba the winter was coming, the winter is coming. Kuna ambao wanakimbia kwa sababu ya hali ngumu sasa hivi, kuna baridi kali sana nchini Ukraine. Kwa watu zaidi ya milioni 10 wameambiwa waondoke wakatafuta hifadhi ambao kuna usalama zaidi, kwa sababu baridi ni kali sana na uchumi wa nchi umeyumba na hali ni mbaya. Kwa ni wazi kwamba Zelensky anawaumiza na kuwatesa wananchi wake yeye mwenyewe kwa kufuata mkumbo wa Marekani, na Zelensky ameamua kuwa kibaraka wa Marekani. Kwa ni wazi kwamba hali bado uko ni mukide mukide, hali bado uko ni tete, hali bado uko ni mbaya sana. Lakini pia vile vile niseme wazi kwamba misaada kulingana na taarifa za baadhi ya vyombo vya kijasusi, taarifa kutoka Umoja wa Ulaya, ni wazi kwamba misaada imepungua kwenda nchini Ukraine. Misaada imepungua kwa kasi kubwa sana kwenda nchini Ukraine, na hii inapelekea Zelensky mwenyewe kulazimika kuingia kwenye mazungumzo siku sio nyingi, sababu misaada imepungua kwenda nchini Ukraine, kwa sababu tu mataifa ya Ulaya pia yamesema kwamba yamepungukiwa na akiba ya silaha. Sio kwamba hawana silaha za kumsaidia Zelensky, sio kwamba Umoja wa Ulaya hauna silaha za kumsaidia Zelensky, hapana, ila wamepungukiwa na akiba ya silaha. Kwa hiyo manake misaada imepungua kutoka barani Ulaya kwenda nchini Ukraine, kutoka Marekani kwenda nchini Ukraine. Maana ni kwamba siku za usoni sio nzuri sana, yajayo hayafurahishi isipokuwa yanasikitisha. Na taarifa zingine ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya kwa pamoja wameamua kwamba wanaenda kupiga kura ya kuitambua Urusi kama ni taifa la kigaidi. Umoja wa Ulaya unakwenda kupiga kura ya kuitambua Urusi kama taifa la kigaidi duniani. Wamepaniki vibaya mno, wamechanganyikiwa vibaya mno, hali ya uchumi ni mbaya mno, wa maandamano ni mengi mno, hawaelewani. Kama unavyosikia kwa Ujerumani, wananchi wa Ujerumani wanasema kwamba Ujerumani imenunua ugomvi ambao ulikuwa hauwahusu. Hayo ni mengi katika mengineyo huko nchini Ukraine, lakini kubwa kuliko ni ile ambayo tumeshaizungumzia tangu jana ya kwamba Vladimir Putin ametangaza, amezindua moja ya sanamu kubwa zaidi, sanamu la mtaalam Fidel Castro, kiongozi ambaye alipata kuongoza Cuba kwa kipindi cha miaka isiyopungua 46 Mpaka 49, kiongozi ambaye ni maarufu sana karne ya 20 kuelekea karne ya 21. Basi Fidel Castro kwa heshima tu ya mambo mengi ambayo ameyafanya, kwa heshima tu ya uhusiano mkubwa kati yake yeye na Urusi, basi Vladimir Putin amezindua pia sanamu la Fidel Castro huko nchini Moscow. Jambo lingine ni wazi kwamba siku ya leo ambayo ni tarehe ngapi leo wanazengo? Leo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022, basi Urusi ameanzisha mashambulizi mengine ambayo ni hatari zaidi. Inakuwa ni awamu ya sita, ya mashambulizi mabaya zaidi, mashambulizi ambayo ni hatari zaidi, ambayo yamelenga miundombinu ya nishati, yamelenga barabara, yamelenga kambi za kijeshi, yamelenga sehemu muhimu za Ukraine, mashambulizi zaidi. Na kwa siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 11, ni wazi kwamba maeneo yote nchini Ukraine yameshambuliwa. Kherson imeshambuliwa vibaya mno. Ukienda huko Holoholo kumeshambuliwa vibaya mno. Ukienda huko Odessa kuna mashambulizi ya kufa mtu. Ukienda huko Donbass mashambulizi ya kufa mtu. Ukienda huko Lviv, Lviv pia wamerekodi mashambulizi pia ya kufa mtu. Ukienda pia katika viunga vya Kiev kwenyewe, Kiev, ndani ya Kiev kuna mashambulizi pia ambayo ni hatari ya kufa mtu. Ukienda pia katika miji yote nchini Ukraine wameshuhudia leo mvua ya makombora, mvua ya mabomu kutoka Bahari Nyeusi. Mashambulizi yote haya yametoka kutoka upande wa Bahari Nyeusi, yanakwenda yametua makombora yote kwa asilimia kubwa yametua katika ardhi ya Ukraine. Mambo ni mukide mukide. Tulisema mara ya kwanza mwanzo kabisa kwamba Urusi huyu amezoea vita. Urusi huyu ni mtu wa vita. Na Urusi amesema kwamba Donbass yote ni sehemu ya Urusi. Amesema kwamba Kherson ni sehemu ya Urusi. Melitopol, Mariupol, uje Zaporizhzhia, zote hizo ni sehemu za Urusi kuanzia sasa. Na amesema mtu yoyote, alisema Putin, kama mnakumbuka, alisema mtu yoyote atakayeshambulia Kherson, atakayeshambulia labda Mariupol, atakayeshambulia Donbass ama Luhansk ama Donetsk, mtu yoyote atakayeshambulia Zaporizhzhia afahamu ya kwamba ameshambulia Urusi, amegusa mipaka ya Urusi. Kwa hivyo basi kipigo ama kichapo ama kipondo kitakatifu kitakuwa juu yao. Kwa ni wazi kwamba mambo ni magumu, na awamu nyingine ya sita ya mashambulizi hatari zaidi ambayo hatukuwahi kuyashuhudia tangu vita vianze tarehe 24 yametokea leo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022. Zelensky anapiga ukunga, Zelensky analia. Upande wa pili vile vile kwamba Umoja wa Ulaya umesema kwamba wao wanaenda kuipigia kura eti kuitambua Urusi kama ni taifa linalofadhili ugaidi. Na mwanzo kabisa Marekani anaifahamu Urusi vizuri, isipokuwa anamuingiza Zelensky kwenye mkenge. Umoja wa Ulaya wanaifahamu Urusi vizuri, isipokuwa wanamjaza ujinga Volodymyr Zelensky. Dunia inamfahamu Urusi vyema, isipokuwa hawataki kumwambia ukweli Zelensky. Zelensky hajaambia ukweli uwezo wa Urusi. Urusi alisema wazi kwamba wao wana uwezo wa kupigana miaka 3 mpaka 6. Mwanzoni, Urusi ameishiwa silaha. Propaganda za wazungu, maana propaganda za wazungu na lengo kubwa la propaganda za wazungu ni kumhadaa, kuwahadaa walimwengu. Mwanzoni kabisa mwezi wa 3 wa 4, Urusi ameishiwa silaha, mara Urusi atumia silaha za zamani, mara Urusi amechoka. Hachoki. Urusi amechoka, hachoki. Kaishiwa silaha, bado ndo kipigo kinazidi kutembea. Na Marekani amesema hivi yeye ya kwamba silaha zake Umoja wa Ulaya na Marekani kwamba wamepungukiwa na akiba ya silaha zao. Wamesema hivyo. Na maana Marekani anailazimisha Korea Kusini, ipeleke silaha wapi? Nchini Ukraine.
Marekani anatoa msaada kwa Ukraine wa pesa, Ukraine inunue silaha Korea Kusini. Nani ambaye ameishiwa hapo? Nani ambaye ameishiwa hapo? Yaani Marekani anatoa pesa nchini Ukraine, Ukraine inunue silaha Korea Kusini. Na Korea Kusini imesema hivi, Korea Kusini wamesema hivi, hawako tayari kuiuzia Ukraine silaha kwa sababu hawataki kuwa sehemu ya mgogoro. Nani ambaye ufahamu muziki wa Urusi? Nani ambaye afahamu muziki wa Urusi? Urusi ndio waliomuondoa Adolf Hitler madarakani. Nani ambaye afahamu muziki wa Urusi? Urusi ndio aliyetamatisha mwisho wa Bonaparte. Nani ambaye afahamu muziki wa Urusi? Urusi ambao wamepigana miaka mingi sana. Nani ambaye afahamu muziki wa Urusi? Marekani anajua uwezo wa Urusi. Urusi ni taifa la pili kama sio la kwanza kwa ubora wa kijeshi duniani. Leo hii unamkabidhi Zelensky aende apigane na Urusi, ataweza? Unamkabidhi Zelensky eti aende apigane na Urusi, ataweza? Nani ambaye afahamu muziki wa Urusi vizuri? Sasa imekula kwao. Nchi inaharibiwa, uchumi unayumba, wananchi wanakimbia nchi yao, hakuna uzalishaji, umaskini unaongezeka, umoja wa Ulaya umegawanyika katika vipande vipande, hali ni mbaya, kipigo kipondo kinaendelea. Zelensky ndo mtu pekee ambaye anatakiwa akae meza moja na Urusi amalize ili kuepusha wananchi wake kuingia kwenye shida zaidi. Na kama afahamu ni kwamba lengo la Urusi ni kuigeuza Ukraine kuwa shamba la mbwa mwitu. Lengo la Urusi ni kuigeuza Ukraine kuwa shamba la mbwa mwitu. Zelensky hajui. Lengo la Urusi ni kuifuta ile Ukraine taratibu. Zelensky hajui. Lengo la Urusi ni kudhoofisha uchumi wa Ukraine. Zelensky hajui. Lengo la Urusi ni kumwadhibu Marekani kupitia Ukraine. Zelensky hajui. Lengo la Urusi ni kuchukua maeneo ambayo amedai ni ya kwake ambayo Ukraine alipewa mwaka 1954. Zelensky hajui. Zelensky amekuwa ni kibaraka wa Marekani na Marekani anamtumia Zelensky kama kibaraka, kama njia ya kuidhoofisha Urusi kiuchumi ama kijeshi. Lakini anayeumia ni nani? Wanaumia ni wanawake na watoto. Wanazengo ni wasalimu katika ukuu wa Mwafrika. Nawashukuruni sana. Basi kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chenu basi cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Niwaalike kwa kupiga namba 0762 15 50 25 au mpige namba basi 0787 14 52 65. Karibuni sana wanazengo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tuishi maisha ya michongo michongo. Lengo kubwa kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha halisi zaidi. Wanasema kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Nawashukuru sana wanazengo, asanteni sana.